Niliumia sana mpaka nilitoa machozi. Nilikuwa nimekaa kiti ya mbele, nikasema haki Mungu, si tukumbuke tu watumishi wako, tunapeanga watu nafasi. Pastor unajitolea kabisa. Nililia hiyo siku, nikaona apostle ameniangalia akuendelea kuongea. Nikajiuliza, unachagua mtu akuwe usher, kumbe ndio kidonda yako. Unachagua mwingine mzee wa kanisa, kumbe ndio shida yako inaanzia pale. Unachagua mwingine worship leader, shida inaanzia hapo. Unachagua mwingine ongoza vijana, kumbe shida inaanzia pale. Mapasta, Mungu atuhurumie sana. Surely mapasta, haki Mungu awabariki mapasta. Mnapitianga mambo hata mimi naipitia. Mapasta, hey, una trust mtu hata saa ile uko down, unamwambia unajua, nasikia hivi, nasikia hivi, naumia kwa moyo. Mwingine hata anakurekodi anatumia mwenzake, sikia vile pasta yako anaongea. Wanaanza kusambaziana, wengine wanapigiana ma conference call, wana discuss pastor, na hao ni watu umewekelea mkono. May God have mercy on us pastors. Unainua mtu tu hivi vizuri, unampandisha, unamfikisha mahali, huyo huyo mtu anaanza kukupiga vita hapo hapo. Na we pastor, nakuombe Mungu akupe nguvu, wakiinuka tu hivi, na we uinuke uwaangushe chini. Musa akaomba akaambia Mungu, maombi yao usiyasikie na sadaka zao usizikubali. Watu wanaumiza mapasta. Unachukua mtu unampatia uongozi, kumbe umepatia shetani, hata hujui umepatia shetani. Una appoint mtu assistant pastor, kumbe umeappoint ndugu ya shetani. Pastor ananitesa, pastor anishughulikie mimi. Ukosa chakula ni make sure kwamba hao vijana wamekula, hao wanakupigia muziki, una dance hivyo na kitimba chako kituni, hao tu hao, na wewe mwenyewe huwezi contribute hata kitu. May God help pastors. Hiyo kitu inaniumiza roho sana, mpaka nimeuliza Mtunga, hao watu wanafanya nini hapo? Waambie waende nyumbani wote, sitaki mshirika mimi wakuja kunisumbua akili. Inaumiza sana kama utaappoint mtu in this position na anajua vizuri ako na issue na anajua vizuri kwamba ako na kitu ndani yake anataka kuattain ama kuachieve kwa hiyo huduma, anajua yeye ni msambaratishaji na bado akuambie. May God help pastors.